Habarini za asubuhi wa Tanzania kutoka pande zote, tunakaribisheni katika TV upendao ya Ngosha TV. Leo Septemba 7 mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti letu la Bingwa. Gazeti la Bingwa kurasa za mbele linasema kwamba Stars shekelea mbali Burundi. Tunaona kikosi cha Stars kiko hapa kikiwa kimejipanga kabisa katika mashambulizi. Kagere Sibomana waipasha Rwanda. Kagere na Sibomana waipasha Rwanda. Zahera Kiboko aise alimrejesha Balinyai yule mfungaji bora wa Uganda. Ya historia kuandikwa Kirumba leo wakivaa wana TPL Rindanda. Kitambi cha Rusha Simba. Yanga ya koma na kipensi cha Zahel. Tukija katika gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa tuna operation Entebbe, ndege za kivita kadhaa safari kutoka TLAVV AIV kwenda Entebbe. Habari yote pata ukurasa wa 8. Jopo la madaktari watano la mjadili aliyepumulia mashine. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa tunaona JPM atamka Museveni atambue kigogo wa kodi Uganda, asema yamekwisha mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Viongozi wamlilia Robert Mugabe. Viongozi hao wakimlilia Robert Mugabe. Twende katika gazeti letu la Tanzania kurasa za mbele. Maiti kudaiwa hospitalini kwa zua hoja bungeni. Taarifa utapata ukurasa wa 4. Lionel Messi kuondoka Barcelona. Taarifa utaipata ukurasa wa 23. Magufuli atamka Museveni awe mkali. Rais Magufuli aweza kumpa msisitizo Museveni awe mkali katika maamuzi yake. Sura 2, kifo cha Mugabe mwaka 1924 mpaka mwaka 2019. Bunge lapitisha mswada kubana wale wa nitumie kwenye namba hii. Wale nitumie kwenye namba hii. Twende kwenye upande wa gazeti la michezo. Neymar kumfuata Cristiano Ronaldo Juventus. Samatta tuko tayari kwa vita, wajipanga kufanya makubwa kesho, lakini mimi hatujui. Yanga waishtaki TFF serikalini. Tunapo Mbwana Samatta akipashapasha hapo mchezaji wetu huyu. Tuone gazeti ya Uhuru kurasa za mbele zinasema kwamba uhamiaji yageukia wageni, mamlaka ya mapato ya kunjua makucha, yakamata vipuri vya michezo vya kubahatisha 500. Yanga yaivimbia TFF. Hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo. Usichoke kutazama kipindi ukipendacho cha Ngosha TV kuweza kukuletea taarifa mbalimbali zilizojiri magazetini nchini Tanzania.